Amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa pamoja nawe mtazamaji wa chanela yetu The JoFa Media. Sina budi kukutakia mwanzo mwema wa mwezi wa Oktoba na asante sana wewe unayezidi kuunga kazi zetu mkono kwa njia moja ama nyingine kupitia matangazo yetu tofauti yanayokujia hapa na pale katika ulimwengu. Jina langu Natasha Mengo Andrea na kutangazia toka DRC mashariki mwake jijini Bukavu. Tuanze habari hizi tukikubainishia kwamba ufungaji wa matuta ya ishara ama dodane kwa lugha la Kifaransa kwenye mraba wa sehemu ya shule la Lisewima kwenye lango la Isdere katika mtaa wa Kadutu. Haya ni miongoni mwa mapendekezo ya mashirika ya kiraia ya Kadutu ili kuzuia ajali za barabarani katika sehemu hiyo ya jiji la Bukavu, kama walivyosema wakati wa mahojiano na watangazaji wenu, ikiwa Oktoba 2 mwaka tulimo, baada ya ajali kusababisha vifo vya watu wawili na watu zaidi ya 7 kuweza kuumia vikali. Kulingana na muundo huu wa kiraia, ajali hizi za trafiki husababisha kupoteza maisha na majeraha makubwa, hali inayohatarisha watumiaji wa barabara hii. Chanzo chetu kinabainisha kuwa kisa cha mwisho hivi punde ni zaidi ajali iliyojitokeza karibu na lango la kuingilia Isder na kusababisha vifo vya watu 5, wajeruhi zaidi ya 7 pamoja na pikipiki na gari kuharibika Jumapili iliyopita. Katika kutekeleza azma hiyo, Hippocrate Marume anapendekeza kwa mamlaka ya udhibiti hususani polisi wa kikosi cha usalama barabarani kuendelea na ukuzaji wa kitaaluma wa magari na utekelezaji wa vifaa vya kuwakinga wananchi dhidi ya ajali za barabarani.
Na ma accident circulation zinakuwa ziko nyingi huku ngambo ya lycée, kutoka ku nafasi ya Uhuru mpaka ku lycée pale kwa entrée ya Isder. Sisi kama shirika la raia tunaweza kuomba ya kwanza wakuu viongozi waendelee kuaccentuer ile contrôle technique ya magari kwa kulimiter ile ma accident. Ya pili ni kusema wanapaswa kutia madodan kwa ile nafasi ambayo kunakuwa kunakifanyika hiyo ma accident, wanatia tena ma indication juu ya wapasant pour que tuwe tunaendelea na kuenregistrer ile makaa vile, na tunaomba hata si possible unité moya spéciale ya PCR kwa kuweza kusaidia kurésoudre hiyo shida zinakuwa za ma accident zinakuwa ziko kule régulièrement.
Kama ukumbusho, zaidi ya wanafunzi 10 wa EPSOS waliwahi kupoteza maisha katika miaka iliyopita kunako nafasi hiyo. Kwa hiyo, uharaka wa kutengeneza hatua za kuzuia ajali za barabarani ambazo zimekuwa kawaida katika jiji la Bukavu unahitajika. Na tukiachana na habari hizo, tuangazie habari zingine za ukarabati wa barabara, huku tukibainisha kwamba kazi za ukarabati wa barabara ya Nyangezi Kaziba zinaendelea vizuri. Kazi zinazoendeshwa na chama cha siasa cha ANCE kwa ushirikiano na wakfu wa Chokola Katitima. Hii ni kuwarahisishia watumiaji wa barabara hii yenye maslahi ya kitaifa kuendesha harakati zao vizuri. Kwenye tovuti hiyo, mashine ziko kazini kwa ukarabati. Hii ni kukomesha hadha ya watumiaji wa barabara hii kwa kiwango cha daraja la Kasise hadi lango la Nyamfunze nalopita katika lango la zahanati ya Mushenye hadi Mugaba. Kwa sasa wahadasi wanakuwa wakiendesha hatua ya upakiaji, ufuatiaji pamoja na masuala mengine katika eneo hilo, kusafisha na kuunganisha pamoja na bidhaa kadhaa. Kwa maana hii, Beka Molegwa, mtendaji wa ANCE na msimamizi wa kazi hii, anafurahishwa na mabadiliko ya kazi hii na anaalika wakaadhi kuunga mkono chama cha vitendo vya mwelekeo na miradi ya maendeleo kwa niaba ya wakaadhi. Kwa upande wao, wanufaika wa kazi hii wanafurahi na kuahidi kuunga mkono chama hichi kwa ajili ya maendeleo, maana ni chama cha vitendo vinavyoonekana, pamoja naye Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi.
Shukuru na tunasema asante sana kwa ANCE yote ambayo inaendelea kutufanyizia kwa hii barabara. Bala shida kwa pitia mbele ilikuwa mingi sana, barabara ilikuwa na sumbuka magumu ya mingi sana par rapport ya hivi. Tunashukuru kusema sana asante na sichoke aina tusaidia sa vile transporteur.
ANC vraiment ni chama ya maana sana kwetu, juu kubyashafanya na vyaendelea kufanya vya maana sana. Namwambia merci sana Katintima, endelee mbele, tuko nyuma yake. Vraiment balabala yetu iko bien.
Kumbuka kuwa muungano wa kitaifa wa Kongo unaoibuka ANCE ni wanachama wa chama cha siasa kinachounga mkono ugombea wa rais wa DRC kwa muhula wa pili. Chama hiki kilitekeleza miradi kadhaa ya maendeleo kwa ajili ya wakaazi katika maeneo kadhaa ya jimbo la Kivu Kusini. Na tukiachana na hizo habari za ujenzi wa barabara huko Nyangezi, tuweze kumalizia na habari za tume huru la uchaguzi, huku tukibainisha kwamba jimbo la Kivu Kusini limeshuhudia mabadiliko makubwa katika tume huru ya taifa.
Ya Uchaguzi CENI kwa kuondolewa kwa Gaudence Maeshe ambaye aliwahi kuwa katibu mtendaji wa mkoa kwa zaidi ya miaka 15. Mrithi wake Pius Bikungu alichukua madaraka katika jiji la Bukavu wikendi iliyopita. Gaudence Maeshe ambaye aliongoza CENI Kivu Kusini kwa zaidi ya miaka 10 alisimamia uundaji wa chaguzi kadhaa kuu kabisa zikiwemo za mwaka wa 2006, 2011 na 2018. Alichukua jukumu muhimu katika demokrasia ya nchi na kukuza kanuni za wema, utawala, usawa wa kijinsia, usimamizi wa umma wa uwazi, uwajibikaji na ukaguzi. Baada ya kuondoka kwake, Gaudence Maeshe amesisitiza kujitolea kwake kwa demokrasia na uwazi katika mchakato wa uchaguzi wa Kongo. Alisema, "Tuna historia katika kupigania demokrasia, utawala bora, kukuza jinsia, usimamizi wa masuala ya umma, uwajibikaji na ukaguaji wa madaraka, uchaguzi katika nchi yetu. Tunazingatia kwamba kwa dhamira zote sehemu nzuri ya maisha yetu huku. Ninawahakikishia sitakuwa mbali na ulimwengu wa uchaguzi." Pius Bikungu, mrithi wake, amekuwa mtendaji mzoefu wa CENI tangu 2006. Tayari ameshika nafasi za mafunzo na kukaimu kama meneja wa muda bila Gaudence Maeshe. Katika hotuba yake kuapishwa kwake, Pius Bikungu alitoa wito wa ushirikiano kati ya wadau wote katika mchakato wa uchaguzi na kuwataka wafanye kazi kwa manufaa ya taifa la Kongo kwa moyo wa uwazi, haki, kujitolea na ujasiri na uzalendo. Mpito huu mkubwa wa CENI katika Kivu Kusini unakuja wakati mafaini kadhaa yanashughulikiwa, hasa yale yanayohusika viwanja vya CENI huko Kalehe na Fizi, pamoja na suala la ghala ambalo liliharibiwa na moto mwezi Julai. Mshauri wa sheria wa CENI alitoa pongezi kwa kazi iliyoendeshwa na Gaudence Maeshe katika utumishi wa demokrasia ya Kongo. Ni hayo tu tumekuandalia kwa siku ya leo, mtazamaji wa The JoFa Media. Sina budi kusema asante wewe uliotukopa jicho mwanzo hadi tamati. Mungu akubariki na uzidi kuwa mwaminifu kwa channel yetu. Asante. Natasha Mingu Andrea nilikujia na utangazaji.